Alikuwa anaumwa tangia akiwa na miezi 4.
Ni mdogo wako au ni nani?
Ni mdogo wangu wa kunifuata mara tatu.
Ndio.
Alikuwa anaumwa na vimba miguu na vimba mikono, anamaliza damu mara kwa mara.
Ndio.
Wakaenda hospitali wakapimwa, wakaambiwa sikoseli.
Ndio.
Sasa huyu binti waliteseka sana kwa waganga wa kienyeji. Walitembea kwa waganga mbalimbali, mtumishi wa Mungu.
Ah.
Basi huyo mwanaume nilipopona akasema, na mdogo wako mwambie aje. Nikamwambia baba, mpandisheni kwenye gari aje. Akaja mdogo wangu, nilipomuona mtumishi nikamhurumia, maana alikonda
Alikuwa amekonda
mpaka meno yakatoka.
meno.
Ndio nilimpiga picha lakini simu niliibiwa.
Aha.
Mpaka meno yalitoka mtumishi. Nikamwambia mdogo wangu, kama mimi nimepona, nipo hapa kwangu na wewe uko kwangu, basi utapona. Alikuwa hana matiti. Basi mtumishi alikuwa hana matiti, lakini ana miaka 16 hana hata matiti.
Alikuwa hana hata matiti. Ah.
Tukaanza kufuatilia ibada Operation Komboa Familia. Siku moja Operation Komboa Familia ukasema baada ya siku 2 utaona badiliko. Mtumishi wa Mungu aliamuka na kifua kinauma pale panapoota matiti.
Pakaanza kuuma.
Ndio alipojiangalia matiti yanatoka.
Pigia Yesu makofi. Nani mtenda miujiza? Sasa hivi anayo hana?
Ana matiti mtume, na mwili umeshaanza kurudi.
Ndio huyu hapa.
Ndio huyo hapo sasa, na mtume hata
Unajua kuna watu hawaoni matiti. Hebu shika mwenyewe hapa. Waangalie. Waangalie. Na huku. Ndio, si ndio? Umefurahi?
Ndiyo.
Nani amekutendea?
Yes.
Mbaya sana mtoto anakuwa hakuna kitu.
Very bad. The child is going and she has nothing.
Mmekumbuka yule mama?
You remember that?
Na nyinyi mmetoka wapi nyinyi?
tumetokea Tabora.
Huko Tabora kuna nini huko Tabora? Yule mama mwingine alikuwa haoti matiti, alitoka wapi? Si mmekumbuka? Baada ya upako matiti, sasa huyu ni binti. Tabora ninarudi tena.
I'm going back to Tabora.
Mmefurahi?
Nimefurahi sana. Alijisaidia mapofu ya njano mengi mengi mtume, mengi mpaka nikaogopa, nikasema haya yanatoka wapi?
Huyu binti
Alikuwa na tumbo kubwa, tumbo likanywea siku hiyo hiyo.
tumbo lilikuwaje?
Lilikuwa kubwa kubwa, mwili mdogo, tumbo kubwa.
Amepona.
Alafu akatapika tena yale yale mapofu ya njano. Toka siku hiyo mtoto huyu ni mzima.
Siko seripo tena.
Haipo mtume, hajapata upungufu hata siku moja.
Pigia Yesu makofi mazuri. Ah. Nani mtenda miujiza? Unaitwa nani?
Stella Charles.
Nani amekuponya?
Yesu.
Tumbo lilikuwaje?
Ilikuwa kubwa mpaka nilikuwa nashindwa kutembea.
Tuonyeshe kidogo. Tuonyeshe na mikono.
Nilikuwa nashindwa kutembea.
Kwa sababu ya tumbo, alikuwa anashindwa kutembea.
Ndiyo mtume.
Ulikuwa unatembeaje?
Nilikuwa natembea hivi.
Unatembeaje?
Natembea hivi, tumbo kubwa.
Sasa hivi
Nimepona, namshukuru Mungu.
alikuwa mwembamba kuliko hapa na tumbo kubwa.
Alikuwa mwembamba sana mtume, uweza mpaka watu wananiuliza, hivi huyu ni yeye au umemfanyaje? Nikasema mdogo wangu alikuwa mgonjwa, yupo Mungu anatenda. Jamani, Yesu tumwamini.
Amen. Yesu amekuponya, sawa?
Ndio.
Amen. Baba, nakushukuru kwa kumtoa binti huyu mikononi mwa watu wa giza na kumfanya binti wa baraka. Binti, utakuwa mtoto wa baraka, utakuwa kimo na kimo kimpendeza Mungu na wanadamu. Mtoto, nakubariki. Atukuzwe Mungu aliyekuponya wewe na Mungu aliyemtumia mume wako. Anajua njia zake yeye zinatendaje, na ndiye aliyemuunganisha mwanaume huyo kuja kwako na ukapata msaada. Utukufu ni kwa Mungu, tunamrudishia utukufu na heshima. Amen. Nenda ukafanikiwe zaidi. Amen. Haleluya.